Sisi tunasisitiza tu labda Mheshimiwa Das, wenzetu wa mkurugenzi wa manispaa hapa ya Tabora kwamba ile mifereji inachotakiwa ni kutunzwa, hata kujitolea kuifukua, kwa sababu mateso yanayopatikana yanawapata wananchi moja kwa moja. Lakini mwananchi huyo anatupa matakataka kwenye mifereji kule, au yuko mfereji unapita pale pale nje ya nyumba yake unaota nyasi, asemi ngoja nisafishe hapa ili angalau maji yapite kwa uzuri. Kwa hiyo mambo mengine mimi nasisitiza kwamba wananchi tuwaelimishe, au hata wenyewe wasikie haya kwamba kujitolea kufanya usafi kwenye eneo ambalo wenyewe linakuathiri ni vema sana. Au mifereji kama ile basi kutotupa matakataka, maana ukitupa matakataka yanaziba, natupa makopo mle, na wengine wanafanya kama ndio sehemu ya kudispose uchafu, wanaunganisha hata na mifereji na mabomba ya kutoka kwenye choo. Kwa hiyo mifereji ile tunaomba wananchi pia waitunze, hata kuifukua fukua ukiona mchanga unajaa na manyasi. Tumekuta kule kwenye mifereji ilikuwa haionekani kabisa, na ndio maana nadhani hata baadhi ya watu wakipita wasema kuna mifereji gani ilijengwa. Tumeona pale watu wamefukua, sasa mifereji unaiona kabisa kwamba ala, kumbe mifereji ipo na imejengwa vizuri kabisa na inaweza kupitisha maji, ila kwa sababu imejaa matakataka na manyasi yameota. Basi na wananchi nao kwa sababu ndio wanapata athari hizo za mafuriko, maji yakishindwa kupita, basi wawe na moyo nao wa kujitolea katika mifereji inayopita maeneo yao, kujitolea kuisafisha ili iwe inapitisha maji kwa urahisi, maji yasibaki na kuathiri makazi yao.